Katika nchi 54 zilizoko barani Afrika, Kameruni ndiyo mahala pekee kwa siku ya leo tuliyokuletea kwa macho na masikio ili uweze kufahamu kile kilichotokea ndani ya safari za mdadisi. Niite Rajabu Msangi. Sauti za milio ya risasi zilizohesabika mara 22 zilisikika katika eneo lililo karibu na kambi ya jeshi iliyoandaliwa kwa ajili ya kupambana na Boko Haramu huko nchini Kameruni tangu mwaka 2014, zikiondoa maisha ya raia takribani 8. Hili ni tukio la kikatili miongoni mwa matukio yaliyowahi kushuhudiwa katika bara la Afrika, ambalo lilikosa maelezo ya kina baada ya kusambaa sana Julai 10 mwaka 2018. Baadhi ya watu walieleza kuwa tukio hili lilitokea nje ya nchi ya Cameroon, huku wengine wakieleza kuwa lilitokea katika nchi ya Mali. Na miongoni mwa taarifa zingine zilieleza kuwa tukio hili lilifanyika kusini mwa Cameroon karibu na kambi ya jeshi. Serikali ya Cameroon chini ya waziri wa habari Issa Tchiroma wa mwaka 2018 alitoa tamko rasmi kuhusu tukio hilo, ambayo ilikanusha ya kuwa tukio hilo ni habari ya kughushi na haina ukweli wowote. Mwezi mmoja baadaye kuliripotiwa kuwa wanajeshi 7 wapo katika uchunguzi baada ya kusadikiwa kuhusika na tukio hilo, lakini bado hakukuwa na uthibitisho wa kina juu ya mahala ambapo tukio hilo lilitekelezwa. Lakini swali la kujiuliza ni je, walijuaje kuhusu mahala, wahusika au waliofanya tukio hilo? Chombo cha habari cha BBC kupitia Eye of Africa ilichukua jukumu na kufuatilia tukio zima kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili kueleza kwa undani wa tukio hilo. Katika uchunguzi wao walitazama vipengele vifuatavyo: wapi tukio limetendeka, wakati gani na ni nani aliyehusika. Uchunguzi ulianza kwa kutafuta ni wapi tukio lilitekelezwa, ambapo sekunde 40 za video hiyo ya ukatili zilionyesha mlima ambao uliwasaidia kupata mwanzo wa uchunguzi. Takriban baada ya saa moja waliweza kubaini mlima ambao uliendana kabisa na kile walichokipata katika video hiyo ambayo ilikuwa kaskazini mwa Cameroon kama baadhi ya madai ya awali yalivyobainisha. Na ilikuwa eneo karibu na mji wa Zelevet ambao ulikuwa nje kidogo ya kijiji kinachofahamika kama Krawa Mafa, ambapo mita kadhaa kutokea hapo kulikuwa na mpaka wa nchi ya Nigeria. Lakini pia kupitia video na eneo waliloweza kubaini kupitia Google Digital Globe iliweza kudhihirisha baadhi ya taarifa ambazo pia zilizidi kueleza undani wa eneo hilo. Miti na nyumba zilizoonekana kwenye video ziliainisha mazingira halisi ya eneo hilo, ambapo mita chache kulionekana kituo kidogo cha nje kilichomilikiwa na jeshi la Cameroon, ambapo ndiyo ilikuwa kambi ndogo ya wapambanaji wa Boko Haram. Kupitia video za satellite zilizokuwa zikirekodi eneo husika, zilizidi kutoa taarifa katika kujua ni wakati gani tukio hilo lilifanyika. Maelezo yakaanza kubaini ya kuwa mwaka 2015 ndiyo tukio lilipofanyika, na ilikuwa baada ya kuangalia miongoni mwa majengo yaliyoonekana kwenye video yaliyotolewa mwaka 2016, lakini yalikuwepo 2015. Lakini pia kupitia video iliyodhihirisha watu wakiongozwa na wanajeshi hao, kulikuwa na kimvuli ambacho kilibaini ni wapi na mwaka uliko. Hivyo walianza kutazama taarifa za mzunguko wa jua katika mwaka na kubaini nyakati hizo zilikuwa ni kati ya tarehe 20 mwezi wa 3 mpaka tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2015. Je, ni nani aliyehusika? Ni nani ambao walitekeleza mauaji haya ya watoto na wanawake hawa?
Waziri wa Habari Issa Tchiroma Bakary alieleza wakati akikanusha jeshi la Kameruni kuhusika na mauaji haya kuwa watu walioonekana katika video sio wanajeshi wa taifa hilo, na kushindilia maelezo yake kwa kuchukua ushahidi ulioko kwenye video yenyewe. Akaelezwa ya kuwa silaha zilizotumika katika mauaji hayo hazikuwa silaha ambazo zinatumiwa na jeshi la serikali ya Cameroon katika eneo hilo. Lakini uchunguzi wa BBC ulibaini moja ya silaha ifahamikayo kama Zastava M21 ni silaha ambayo ni nadra kutumika kusini mwa jangwa la Sahara, lakini hutumiwa na baadhi ya wanajeshi wa Cameroon. Lakini pia waziri huyu wa habari alisema pia gwanda za jeshi zinazoonekana zimevaliwa na wauaji sio gwanda ambazo zilivaliwa na jeshi la Cameroon, na kuongezea kuwa wanajeshi wa kusini huvaa tofauti zenye muonekano mweupe na mistari ya kaki na sio rangi kama za wauaji. Lakini kutokana na uchunguzi kuendelea ulionyesha mmoja wa wanajeshi wa Cameroon aliyerekodiwa mwaka 2015 katika chombo cha habari kifahamikacho kama Channel 4 News akiwa katika eneo la Zelevet kavaa nguo zile zile kama za wauaji kwenye video hiyo. Lakini pia waziri huyo alihoji kwa nini watu wale kama kweli ni wanajeshi wa Cameroon, kwa nini hawakuvaa bulletproof, buti za jeshi na helmet? Lakini jawabu ni kuwa hawakuwa kazini kwa sababu ilikuwa ni mita kadhaa kutoka katika kambi yao ya kijeshi. Mwaka 2018 wachunguzi wa kimataifa yaani Amnesty International Investigators walipata fursa ya kuzungumza na wakazi wa Zelevet. Mmoja katika wao alieleza ya kuwa alishuhudiwa wanawake na watoto wakiongozwa na jeshi la Cameroon wakipitishwa katika eneo hilo, baadaye kidogo akasikia sauti za risasi. Mwezi wa 8 mwaka huo kukafanyika mabadiliko katika nafasi mbalimbali serikalini na kufanyiwa uchunguzi juu ya tukio hilo. Uchunguzi ukiwa unaendelea, BBC walifanikiwa kubaini watu watatu walioonekana kwenye video hiyo ya wauaji ambao walishiriki katika kutekeleza mauaji hayo kwa kushiriki kuua. Wa kwanza alibainika kwa jina la Chocho au Krakiu Bitiala ambaye alionekana mwanzo wa video, kisha akaonekana akimfunga macho binti na akaonekana akipiga risasi na kumuua binti huyo. Lakini mwingine alibainika kama Donoso Barnabas ambaye alionekana akimfunga macho mwanamke mwenye mtoto mgongoni ambaye alitajwa na serikali katika wanajeshi waliokamatwa. Na watatu alitajwa kwenye video kama ni Second Class Cobra. Swali likaja, je, ni nani huyu Cobra? Baada ya mauaji kufanyika, huyu ndiye alionekana akiendelea kupiga risasi katika maiti. Lakini mmoja wao katika wao alimuita kwa jina la Sanga, akamwambia, "Sanga, inatosha, wameshakufa." Wakati alipozidi kuendelea kupiga, waliendelea kumuita, "Inatosha Sanga." Jina lake ni miongoni mwa majina yaliyodhihirishwa katika majina ya waliokamatwa na anatambulika kama Lance Corporal. Mwanaume mmoja akiwa miongoni mwa waliokamatwa atambulika naye kama Etine Fabaso aliyehojiwa na Channel 4 2015, japo yeye hakuonekana katika video. Waziri wa Mawasiliano Issa Tchiroma Bakary alithibitisha kukamatwa kwa watu wote 7 walioshikiliwa na jeshi la polisi na kueleza hawatakuwa huru mpaka uchunguzi utakapoisha.
Soldiers were arrested, disarmed. They are under investigation right now. I can confirm that all the 7 of them are in prison.
Bila shaka wote kwa mujibu wa serikali wametekeleza dhuluma kwa watu wasio na hatia na hawatakuwa huru mpaka pale uchunguzi utakapomalizika na wote watahukumiwa kwa kufuata sheria na haki. Hakukuwa na mchakato unaotarajiwa kufanyika kwa wanawake waliouawa katika mji wa Zelevet, na hakuna dhana ya kutokuwa na hatia iliyotolewa kwa watoto waliokufa pamoja nao. Hii ni Safari za Mdadisi. Mimi ni Rajabu Msangi.